Alhamdulillahi alwahidul qahhar alazizul ghaffar mukawwirul layla ala an-nahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ndugu zangu wa Kiislamu, tukisema Qur'an asili yake ni qaraa, yaqra, iqraa, maqru'an, Qur'anun, mjumuiko wa visomo vingi sana ndani yake. Iko Taurati ndani yake, iko Zaburi ndani yake. Qur'an ni munjiyati. Qur'an je, ni kiumbe? Qur'an je, ni maneno ya Allah? Kipindi cha Hajjaji mwanawe Yusuf, hoja hii iliingiza wanawachuoni wengi gerezani, na fasaha kubwa aliyokuwa nayo Muhammad Idrisa Imamu Shafi akapona kwa kitu kinachoitwa suratul ijaba. Insha Allah idakhartuha, wacha niweke hakiba. Qur'an ni kiumbe au ni maneno ya Allah? Leo isiwe maudhui yetu, japo ishazungumzwa na wanawachuoni, lakini daiman sisi ni naqalan, ni wanukuuji. Na kwa nini tunanukuu? Ili tupate kujifananiza na wao. Kwani mshairi anasema tashabbahu ma'a kiramin fa in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuha ma'a kirami falah. Jifananizeni na watu wema, ikiwa hamjawa kama wao, basi huko kujifananiza peke yake ni kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Mwenyezi Mungu atujalie minal faizin insha Allah, alfalah, mafanikio mema katika maisha haya na ya akhira. Ayuha sada, nimeizungumza sura inaitwa Ikhlas. Qur'ani ina sura 114 na bismillahi zake, na hizi sura kila moja ina mambo yake. Kuna mama wa Qur'an, Suratul Fatiha, au kwa jina jingine Mathani. Suratul Fatiha ni Mathani, na Mtume kishawahi kusema faqad utitu sab'u mathani, mimi nimepewa aya saba zenye kujirudia. Mathani ni kitu cha kujirudia rudia, na kitu mara nyingi kikirudiwa huwa kinachosha, lakini abadan sio Qur'ani yenyewe. Takshairu ljuludi, inasisimua ngozi hata usijue maana yake. Na kuna mathani nyingine katika Qur'ani kwamba utakuta habari imeelezwa mwanzo, mbele ukaikuta tena, lakini vile inavyokuja kwa utamu zaidi na kwa mafundisho mengine na silaba nyingine. Hizi ni katika sifa za Qur'anul Karim. Kuna sura nyingine inaitwa Suratu Yasin. Hii ni moyo hasa wa Qur'an, na Mtume akasema natamani kila moyo wa Muislamu ahifadhi moyoni mwake Suratu Yasin. Suratu Yasin na Suratu Taha zina siri, na tutakuja kutaja siri zake, lakini hizi zilikuwepo kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi. Kuna Suratu Rahman, shairi la Qur'anul Karim. Shairi la Qur'an ni Suratu Rahman. Kwa hiyo hizi sura kila yenye mambo yake tutakuja kuitaja, lakini leo tutaitaja Suratu Ikhlas na tutaiandamisha na kitabu kinachoitwa Ulumiddin. Katika vitabu vya wanachuoni Ulumiddin amekarara hii, tutasoma sehemu ya tauhidi. Sura hii kuja kwake ni kile kipindi makafiri wakimuuliza Rasulullah, Mayahudi kwamba sifna rabbaka. Mustashirikina anaambia hebu tusifie Mola wako, ni mrefu, ni mfupi, ni mwanaume, ni mwanamke. Ikaja sura hii kuwatosheleza, qul, kwa amri, waambie we Muhammad, Allahu ahadun, Allahu ahadun, wala usiwaambie Allahu wahidun. Katika lugha ya Kiarabu ukisema ahadun Ni tofauti na wahidun. Ukisema wahidun itaingia na thaniyan na thalithan na rabi'an na kuendelea, lakini ahadun basi samadun ni muqayyad. Hii sio mutlaq kilma cha ahad. Sema Mungu ni mmoja, bali si mmoja, ni mpweke. Ndio maana ya tauhid, maana tawahid ifradullahi bil ibada, yani wahidu, mfanyeni mpweke. Ndio maana Waislamu jina lao la asli ni muwahidun, na wale ambao si Waislamu ni mulhidun. Mulhidun ni wapinga tauhidi, wakubali tauhidi muwahidin. Kwa hiyo nyie muwahidin, wahidullah, mfanyeni Mungu ni mpweke. Na Mtume akaambia waeleze Allahu ahad, Mungu ni mpweke, Allahu samad, lakini na upweke wake yeye ndo anayekusudiwa kwa haja zote. Lam yalid, sawa eh? Hii lam ni lamul fi'l, lam yalid, hajazaapo. Na hii lam yalid, hajazaa, wa lam yulad, na hatozaa. Hiyo ni present continuous mpaka siku ya Kiyama, mudhari inaendelea, wala hana sifa hiyo. Walam yakul lahu kufuwan ahad, na hana mfano na chochote. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir, hafanani na chochote Mwenyezi Mungu, na yeye sio jurmu, hashikiki Allah. Leo tutajifunza kidogo sehemu ya tauhid. At-tauhidu huwa ifradullah, ni kumpwekesha Mungu bil ibada, kwa kumtumikia. Abdu ni mtumwa, kwa hiyo ibada kwa kumtendea ibada. Na ibada, anwa'ul ibada kathiratun minha, ibada ziko nyingi sana. Minhumul mahabba, miongoni mwayo mapenzi. Mapenzi, watu wakapendana kwa ajili ya Allah ni ibada moja kubwa sana. Ndio maana Mtume akasema almar'u ma'a man ahabba, na mtu atafufuliwa na yule anayempenda. Kama unapenda stars wa footballer, basi utafufuliwa nao, lakini kama unampenda Bwana Mtume Muhammad, utafufuliwa na Bwana Mtume Muhammad. Sehemu ya pili ya ibada, an-nadhru lillah, kuweka nadhiri lazima utekeleze. Hii ni sehemu ya ibada. Naam, ni sehemu kubwa sana ya ibada. Wadhabhu lillah, hii nadhiri, wengine huona nadhiri ni sehemu ya shirki, lakini nadhiri si shirki, na haya ni mambo yamethubuti sana ndani ya Qur'ani. Nabii Allah Ibrahim, sababu ya kutaka kumchinja Ismail, akijitolea sana vichinjo kwa ajili ya Allah. Watu wakamwambia, kwa sababu unavyo, akasema wallahi, hata ningelikosa ningekuwa na mtoto ningemchinja. Si kwa sababu mtoto mwenyewe huna, baadaye kakosa kichinjo, lakini kampata mtoto. Mungu akamletea katika ndoto ile nadhiri yake apate kuitekeleza, japokuwa hakumchinja mwanaye. Nadhiri iko. Lakini pia ndani ya Qur'an kuna bwana mmoja anaitwa Israil. Kaitwa Israil kwa sababu ya kwenda sana usiku. Huyu ni mzee Yaqub. Alikuwa akipenda sana nyama ngamia na maziwa, so ni mzuri. Aliugua akasema, nadhartu lirrahmani nadhra, naweka nadhiri kwa Mungu, nikipona nitajiharamishia nyama ya ngamia na maziwa yake. Katika Sura Maida Mwenyezi Mungu kazungumza jambo hili. Kullu ta'ami kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israila ala nafsi, kila chakula kwa Banu Israil tulifanya ni halali isipokuwa kile ambacho ma ya yuzuia peke yake, chakula maalum amejiharamishia Yakubu kwa nafsi yake. Nadhiri ni ibada. Wadhabhu lillah, na kuchinja kwa ajili ya Allah. Leo mashetani wameingilia kuchinja mpaka limeonekana jambo baya, lakini nasi ya Qur'ani ya kuchinja iko. Lan yanala Allahu luhumuha Wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum, hataki damu zao wanazochinja wala hataki yale nyama, ila kitendo cha kuchinja anataka takwa. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Mtume akibezwa kwa sababu hana watoto wa kiume wanakufa mapema, akiitwa abtar. Sasa akaambiwa hakika tumekupa kisima cha Kauthar, na hichi kisima kipo huko peponi Waislamu. Bwana Mtume, wale waumini yapo makundi matatu. Kuna watu atawanywesha maji kwa mikono yake miwili ya sharifu mitukufu, na wakinywa hawatosikia kiu milele katika kisima cha Kauthar. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwasi. Kuna wengine kwa daraja zao atawanywesha kwa upawa, na wengine atawapa ule upawa wanywe wenyewe. Watagombania wale, wataingia kati, malaika watapiga sana wale watu makofi mpaka watasikitisha. Mtume atahuzunika, kwa nini mnaufanya ummati wangu hivi? Asema hawa si katika umati wako, walijiengua wenyewe katika umati wako. Takuja kutaja insha Allah hivi karibuni darsa ya dalili takriban 30 za kiyama alizozitaja Mtume na zishatokea, na tutataja na zile dalili kubwa kubwa kutokea mnyama katika ardhi, moto na moshi insha Allah taala. Kuchinja kwa ajili ya Allah kuko fasalli lirabbika, sali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, halafu fanya nahar, chinja. Kwa hiyo kuchinja ni sehemu kubwa sana katika ibada, na siku hizi Waislamu hawachinji, lakini kuchinja ni lazima sana. Wal isti'ana lillah, na kutaka msaada kwa ajili ya Allah ni ibada. Mtake wa faidha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada mtake msaada Allah. Hii ni ibada. Al-isti'ana, ukitaka msaada, usiende pale kaburini ukamwambia mzee wako sasa ushalala hapa, tunaomba utusaidie kadha kadha. Hiyo itakuwa ni sehemu ya shirki. Al-isti'ana, kutaka msaada, usitake mizimu, mtake Allah. Ndio maana kuna vitu vitatu: kuna mganga, kuna mchawi, kuna mshirikina. Mganga ni jina tu baya la Kiswahili, lakini kwa Kizungu ni dokta, kwa Kiarabu ni tabib. Yaani tabib ni mtu una maradhi akakugangua ukapona. Kwa Kiswahili tunamuita mganga, halina neno. Lakini kuna mtu wa pili anaitwa mshirikina. Huyu mshirikina naye ni mganga, lakini tatizo katika ule uganga wake anachanganya madawa. Ile isti'ana, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, anakutibu lakini anataka msaada kwa mizimu na mashetani. Sasa huu uganga wake kidogo una mashaka. Kwa hiyo isti'ana, kutaka msaada, mtake Allah. Na kuna kitu muhimu sana, kuna kitu kinaitwa al-istighatha. Istighatha nayo ni sehemu ya ibada. Istighatha lillah, kumtaka ulinzi Allah. Kwa hiyo pia ukimvalisha mtoto kahirizi shingoni, ukimzalisha mtoto kamba ile ya pingu, ukawa umeitakidi, japo ukachukua karatasi ya suratu Yasini ukatundika kwenye mlango wako ukasema ni kinga, pia inaingia sehemu ya kishirikina. Hii pingu mwingine atakwambia huu ni mvuje tu, so mtoto akiunusa kidogo moyo wake hauendi mbio. Lakini mara nyingi waganga waganga ndo wanaweka hivi. Sasa man tashabbaha biqaumin fahuwa minhu, anayejifananiza na watu fulani fulani basi atakuwa miongoni mwao. Muislamu hufai hata kukaa baa eti unakunywa soda kisha unapiga bismillah, haifai. Haifai vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapo tumeona maana ya ibada. Nisema mahaba, kupendana kwa ajili ya Allah ni ibada. Isti'ana, kutaka msaada ni ibada. Istighatha, vile vile kupata kinga ni ibada. Wanadhuru ni ibada. Wadhabuhu, na kuchinja ni ibada. Liman tusrafu alibada, Tupate mawili katika kitabu chetu, liman tusrafu al-ibada, nani afanyiwe hizo ibada? Sheikh anasema wayajibu an tusrafu al-ibadatu kulliha lillahi ta'ala, ni wajib. Maana al-fardh walwajib huwa maana wahida lughatan wa istilahan. Wajibu na faradhi ni maana moja, kama unavyoona nadbi au mandubu na sunna ni kitu kimoja. Ni lazima kufanya ibada zote hizi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Qala Allahu Ta'ala, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Na hakika misikiti yote, katika Suratu Jinni aya 18 ya 18, anasema Mwenyezi Mungu, na hakika hii misikiti yote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na asiombwe pamoja na Allah yoyote msikitini, aombwe Allah. Mata yakunu al-insan mushrikan, ni wakati gani mwanadamu anakuwa mshirikina, dhambi ambayo ukifanayo Mungu haisamehe. Yakunu al-insan mushrikan, anakuwa mwanadamu mshirikina, idha sarafa shay'an min al-ibadati li ghairi llah, pindi atakapofanya kitu. Katika Kiarabu ukisema shay'an, yani kama ni mchanga, basi kile cha mwisho kabisa, kitu kidogo tu, kidogo tu, miongoni mwa ibada kwa sokwa Allah. Na hii shirki ina mafungu, kuna shirku al-asghar wa shirku al-akbar. Kuna shirki ndogo, ile shirki ndogo arriya, ile kufanya kitu watu wakuone, sum'a, alladhina hum yuraun. Na ria inavyopita katika amali zetu haionekani kana kwamba vile damu inavyopita katika mishipa huisikii. Ria sifa ni jambo la haramu, na kwa mushriki ukifanya kitu si kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo ukitenda kitu kwa sokuwa Allah, chochote kile, hata kiwe kidogo, miongoni mwa ibada, we ni mushrik. Qala Allahu Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Jalla Jalal akasema tena katika Suratu Jini, akasema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhara la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihu al-kafirun. Waman, lafdhu man yustamal lidhawil al-uqul, ikiingia man inatumika kwa kila alokwa balighe, imemwelekea hiyo sheria kwamba na yoyote miidam ni balighe, ana akili, atakayeomba pamoja na Mungu akachanganya Mungu mwingine ambaye hana hoja Mungu huyo, hakika hesabu yake itakuwa mbele ya Mola wake siku ya Kiyama. Hakika yake la yuflihul kafirun, hawatufanikiwa hata kidogo watu walompinga Mungu, watu ambao ni makafiri. Limadha arsala Allahu rusul, ni kwa nini Mwenyezi Mungu alituma mitume? Arsala Allahu jamia rusul, Mwenyezi Mungu alituma hao mitume wote unaowasikia, mubashirin, watupe habari ya pepo, tuwe na tamaa, kwa sababu binadamu ana sifa ya kutaka kulipwa, wa mundhirin, lakini watuhofishe kuna moto ukifanya makosa, kama qala Allahu Ta'ala, hata kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, rusulan mubashirina wa mundhirin lialla yakunu linnasi ala nnasi hujjatun ba'da ar-rusul. Rusulan, mitume wote hao ni wabashiriji, ni waonyaji, ni watangaza pepo pamoja na moto, ili watu wasiwe na hoja juu ya Allah baada ya mazungumzo ya mitume, kila mtume kukabidhi ummati wake. Man awwalu rusul wa akhiruhum, ni yupi mtume wa mwanzo na ni yupi wa mwisho? Awwaluhum Nuhun, wa mwanzo alikuwa ni Nabii Nuhu, Wa akhiruhum Muhammadun alayhi salatu wassalam, na mwisho wao alikuwa ni Mtume Muhammad, juu yake rehema na amani. Ba'atha Allahu Muhammadan, Mwenyezi Mungu alimpeleka Mtume Muhammad bin nadharati ani shirki, kwa ajili ya kuonya watu wa Maka na dunia nzima kutokamana na shirki, wa yad'u ila tauhid, na kuwalingania watu katika masala ya kumpwekesha Mungu, kama ba'atha Allahu jamia ar-rusul, kama Mungu alivyotuma mitume wengine kadhalika hivyo hivyo. Wadalilu qaulullahi ta'ala, na tupate ushahidi kwa maneno ya Mungu, wama arsalnaka min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Wama arsalnaka min qablika min rasulin, na hatukupeleka kabla yako Muhammad mtume yoyote, illa nuhi, isipokuwa tulimpa maagizo, tulimfunulia, tulimpa wahai sawa, nuhihi ilaihi, tulimfunulia juu yake, annahu, hakika yake atambue, la ilaha, hakuna Mungu mwengine, illa ana, isipokuwa mimi, fa'buduni, basi wanitumikie waniabudu. Wa rasuluna Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, na mtume wetu Muhammad juu yake rehma na amani ziwe juu yake, arsala linnasi kafa, ametumwa kwa watu wote, kama qala Allahu ta'ala, kama Mungu alivyosema wazi wazi, wama arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira, na hatujakupeleka wewe isipokuwa kwa watu wote, uelezee habari za pepo na uonye kutokamana na moto. Wa qawluhu ta'ala, na akasema tena Mungu, ya ayuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jamia, enyi watu, hakika mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote. Tumalizie maana taghut. Awwalu ma farada Allahu ala ibn Adama, cha mwanzo Mwenyezi Mungu alichokilazimisha sana kwa mwanadamu ni kipi? A'lam, lazima zinduka, tambua ndugu yangu, na kwa kutambua kwako rahimakallahu ta'ala, akurehemu Mwenyezi Mungu mtukufu. Anna awwalu ma farada Allahu ala ibn Adam, hakika cha mwanzo alichokifaradhisha Mwenyezi Mungu juu ya mwanadamu, alkufru bitaghut, ni kumpinga taghuti. Si tafsiri kwanza shetani, ni kumbisha taghuti, wal imanu billah, na kumwamini Mwenyezi Mungu. Hiki ndio cha mwanzo Mungu alichokilazimisha. Wadalilu qawluhu ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an a'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Walaqad, ukiona maneno yameingia hivyo ujue pana kiapo hapo. Na kwa hakika tumepeleka kila zama mjumbe kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kujiepusha na ibada ya taghuti. Ama sifatul kufru bitaghuti, ama sifa ya kumbisha taghuti, fahiya an ta'taqida butlan, na nayo ni kukubali kwa wazi ibadatin ghairi llahi ta'ala, ibada yote isokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu, sawa. Wataturukaha, na kuiacha kwake haraka sana, watabughudhaha, na kuichukia kwake, watukafira ahlaha, na kuwakufuru au kuwapinga watu wake, watuadiahum, na kutengeneza nao uadui. Hizi ni katika sifa za kumbisha shetani. Wa amma maana al-imanu billah, ama maana ya kumwamini Mungu iko hivi, fahuwa nayo anta'taqida, nako ni kuwa itakidi au ni kukubali, anna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu huwa ilahu, yeye ndo Mola, yeye ndo mlezi, yeye ndo Mungu, almaabudu wahda, wa kuabudiwa peke yake, duna mansiwahu, kinyume naso kwa yeye.
Watukhlas jamia anwa'i al-ibada kulliha lillah, na kufanya ikhlasi kwa aina zote za ibada kwamba zote ni kwa ajili ya Allah. Watanfiaha an kulli ma'budin siwahu, na kukanusha kutokana na kila chenye kuabudiwa kisichokuwa yeye. Watuhabbu ahlul ikhlas watuwaliyahum, na kuwapenda watu wa ikhlasi, watu wasafi wa moyo kwa ajili ya Allah. Watuwaliyahum, na kuwafanya viongozi. Watabghudhu ahla shirki watuadiyahum, na kuwachukia watu wa shirki na kutengeneza nao uadui. Watuhibba ahlul ikhlas watuwaliyahum, na kuwapenda watu wa ikhlas na kuwafanya viongozi. Watabghudhu ahla shirki watuadiyahum, na kuwachukia watu wa shirki na kutengeneza nao uadui. Wa hadhihi millatu Ibrahim, na hii ndo mila ya Ibrahim, allati, mila ambayo kwamba qala Allahu ta'ala anha, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu kutokamana na mila hiyo, waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsan, na yoyote atakayejiweka mbali na mila ya Nabii Ibrahim isipokuwa atakuwa ameitenda uovu nafsi yake. Wa hadhihi hiya al-uswa, na hivi au na hiki, hiya al-uswa ni kigezo hichi, ni kiigo hichi, allati akhbara Allahu buha, ambacho Mwenyezi Mungu kiigizo hiki amekitolea habari. Fi qawlihi, katika kusema kwake Allah, qad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahima walladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wabana bainana wa bainakum al'adawatu walbaghdha'u abada hatta tu'minu billahi wahda laqad kanat lakum uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyinyi kiigizo chema, fi Ibrahima walladhina ma'ahu, kuhusiana na maisha ya Nabii Ibrahim. Maana kuna fia dharfia na wale alokuwa pamoja nao. Ibrahima ni jina ghaira munsarifu na wale alokuwa pamoja nao. Idh qalu liqaumihim, pindi kumbukeni alivyowaambia watu wake, inna buraau minkum, hakika imeanza kwenu nyinyi, wa mimma ta'buduna min dunillah, na vile miongoni mnavyoviabudia na kuvitumikia kinyume cha Allah. Kafarna bikum, tumevipinga vikali kwenu nyinyi. Wabada bainana, na umeanza kati yetu sisi, wa bainakum, na kati yenu nyinyi, alada, uadui, walbaghdhau abada, na chuki milele, hatta tu'minu billahi wahda, mpaka mumwamini Mwenyezi Mungu peke yake. Man huwa taghuti? Tunahitimisha. Shekhe anasema katika kitabu chake na nukuu, huyo taghuti ni nani? Naomba leo tumjue taghuti, alafu tukomee hapo. At-taghut amun fi kulli ma ubida min dunillah, Taghut yuwaenea katika kila nyanja ya kile kinachoabudiwa kinyume cha Allah. Kwa hiyo chochote kinachoabudiwa na kutumikiwa kinyume cha Allah, hicho ni kitaghuti. Waradhiya bil ibada, na yeye akaridhia na ibada hiyo ya kuabudiwa, min maabudin, kutokamana na kuabudu, au matbu'in, au kufuata, au muta'in, au kutii, fi ghairi ta'ati llahi wa rasul, isokuwa katika taa ya Mungu na mtume. Watawaghitu kathiruna, lakini hao matwaghuti ni wengi. Wa ruusahum khamsa, na vichwa vyao au viongozi wao ni watano. Tunaomba tuwajue viongozi watano wa tawaghitu. Hili ni somo muhimu sana.
Nisikuchoshe na mimi hata usinichoshe. Nilipata hamu tu kusoma huu mukarrar wa Kisaudia, sasa nimeuona kidogo una faida, hata yastafidu linsan bifaidati tama. Nafa'ana Allahu bibarakatihi, Mungu atupe kheri kutokana na baraka za shekhe huyu. Anasema tawaghuti, usiseme tu tawaghuti ni wengi, lakini wana maraisi watano. Hebu tuambie ni wapi maraisi watano ambao ni matwaghuti? Maana watu huitana tu tawaghuti, matwaghuti. Matwaghuti ni hawa sasa. Al-awwal, tawaghuti wa mwanzo Iblis. Huyu ni Iblisi lain, addai ila ibadati ghairi llah, ambaye analingania kuelekea kwa ibada isiyokuwa Allah. Wadalilu qaulullahi ta'ala, alama hadi ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Hivi hamjashikapo nyinyi, hamjapewa nyinyi, hamjaonywa binadamu ahadi nzito kwamba enyi wanadamu msimwabudie shetani, hakika kwenu nyinyi ni adui wa wazi wazi kabisa. Athani, kwa hiyo tawaghuti wa mwanzo ni Iblis, kazi yake kuwaita watu kwa soko Allah. Athani, tawaghuti wa pili, alhakimu aljairu, ni hakimu lakini mjeuri. Hakimu, nisikilizeni sana ndugu zangu wa Kiislamu, na hapa nikae vizuri kwa urahisi tu. Tawaghuti namba moja ni Ibilisi, lazima awe hivyo, achukue ala rasim namba moja, kwa sababu maasi yote ndio sababu. Lakini tawaghuti wa pili alhakimu aljairu, ni hakimu mjeuri, almughayyiru liahkami llahi taala, ambaye anazibadilisha hukumu za Allah mtukufu. Wadalilu qaulullahi taala, na yuwasema Mwenyezi Mungu mtukufu, alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayk amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut waqad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dhalalan ba'ida. Alam tara ila alladhina, hata we Muhammad imekuja kwa istifahamu hapo, huwaoni wale ambao yazumuna annahum amanu bima unzila ilaika, wanadai hakika wao wameamini yale yaliyoshushwa kwako we Muhammad, tena ma unzila min qablika, na wanadai wameamini yale yaliyoshushwa kabla yako, lakini yuriduna, tena hii ni fi'lun yufidu istimrar ila yaumul qiyama, kuanzia sasa wanavyoendesha mambo yao ya hukumu, yuriduna an yatahakamu ila taghuti, sasa wanataka kuhukumiana kupitia mtandao wa kitwaghuti, sheria za kidini hawataki, watoto wazima wa Kiislamu. Waqad umiru an yakfuru bihi, na hakika wameamrishwa kumkufuru huyo taghuti, kumbisha. Wayuridu shaitan, na anataka shetani huyo an yudhillahum dhalalan baida, apoteze upotevu wa mbali kabisa. Huyo wa pili. Athalithu, watatu, taghuti au shetani, alladhi yahkum bighairi ma anzala Allah, ni yule ambaye anahukumu kwa asoyateremsha Mungu. Wa mwanzo hakimu mjeuri anabadilisha hukumu za Allah kwa maksudi, lakini wa pili anahukumu kwa akili zake, sio kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyateremsha. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kwa kauli ya Mungu kaitwa kafiri kabisa. Waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun, na yeyote ambaye hahukumu kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu kayateremsha, huyo ni kafiri, huyo ni kafiri. Arabi wa nne, alladhi yadda'i ilmu alghaibi min dunillah, ni yule ambaye yuadai anajua elimu ya siri kinyume cha Allah.
Anadai anajua ghaib. Na hapa nakuomba unisikilize sana. Dalili ipo, Mwenyezi Mungu anasema alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtadha min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Aya nyingine, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Tosha hiyo. Anasema wanne mkorofi huyu ni yule ambaye anadai anajua ghaibu. Ghaibu ziko za aina mbili Waislamu, kuna ghaibu muqayyadun na kuna ghaibu mutlaqun au muhtamilatun au istiqlali inaitwa. Ghaibu muqayyadun ni ile ghaibu ambayo imefungwa na Mungu, lakini kuna ghaibu mutlaqu ni mambo ambayo ni ya kufichika, si rahisi kuyaona, lakini yule ambaye Mungu kamfunulia atayaona. Alimul ghaibi, yeye ndo mwenye kujua ghaibu. Fala yudhihiru ala ghaibihi ahada, hakuna itakayemdhihirikia yoyote ghaibu yake isipokuwa Mungu mwenyewe. Lakini yakaleta istithna, illa istithna, illa man irtadha min rasul, isipokuwa yule ambaye atakuwa amemridhia miongoni mwa manabii wake marasuli. Ndio maana Mtume marra fi qabrin, alipita katika kaburi akasema huma yuadhabani, humu ndani hivi sasa wanaadhibiwa. Hakufukua lile kaburi bwana Mtume. Mmoja kana yamshi bin namima, alikuwa akipita kupita kwa kufitini, na mwingine kana la yastanzihu min albauli, hajichungi na mkojo. Hii ilikuwa ni ghaibu. Lakini pia katika vita vya Badri Mtume alisema hadha masra Aba Jahali wa fulani wa fulani, hapa atafia Abu Jahali, hapa Umayya, hapa Utba. Pia ile ni ghaibu illa man irtadha. Lakini kuna baadhi ya mambo kama hizi hali ya hewa ni sehemu ya ghaibu, isipokuwa ni mutlaqun. Lakini ile ghaibu hasa ile muqayyad huwezi ukafahamu, anafahamu Mwenyezi Mungu peke yake jalla jalalu. Kwa hiyo pia miongoni mwa matwaghuti anayedai anajua ghaib, ramli hizo ni kubahatisha. Na akasema tena wa indahu mafatihul ghaib, hakika yeye Mwenyezi Mungu ndo mwenye funguo za ghaib, la yaalamuha illahu, hakuna ajuaye isipokuwa yeye. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, anajua yote yaliyokuwepo katika bara na baharini. Wama tasqutu min waraqa, halidondoki jani illa ya'lamuha, isipokuwa anajua. Wala habatin, wala punje, fi dhulumatil ardhi, katika giza la ardhi. Wala ratbin, wala kitu cha majimaji, wala yabisin, hata kile kikavu, illa fi kitabin mubin, isipokuwa yote yapo katika maandiko ya wazi au katika kitabu. Watano wa mwisho ambaye ni taghuti, alladhi yu'badu min dunillah, ambaye yuabudiwa kinyume cha Allah, wa huwa radhin bil ibada, naye karidhika kwa ibada hiyo. Wadalilu qaulullahi ta'ala, na Mungu akasema, man yaqul minhum inni ilahun min duni, atakayesema mimi ni Mola kinyume cha Mungu, fadhalika najzihi jahannama, basi hivyo hivyo tutamlipa jahannama, moto mbaya. Kadhalika najzi dhalimin, na hayo Hivyo hivyo ndo malipo ya madhalim. Mata yakunu al-insanu mu'minan billah, tumeona wakati gani atakuwa mwanadamu mshirikina, tumeona sababu ya kuwa mshirikina, lakini wakati gani atakuwa mwanadamu muumini? Wa alam, tambua anna al-insana, hakika mwanadamu, kipande kidogo namaliza dhahir. Anasema anna al-insana, hakika mwanadamu, la yakunu mu'minan billah, hawi muumini kumwamini Allah illa bilkufri bitaghuti, isipokuwa kwa kumpinga shetani. Wadalilu qaulullahi ta'ala, na dalili kwa kauli ya Mungu, la ikraha fi dini, kulazimishana katika dini hakuna, kufosiana katika dini haimo. Historia watu walipigwa ili wawe watu wa dini ya Kiislamu haipo. Kwa sababu gani? Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, hakika umeshabainishwa uongofu wazi kutokamana na upotofu. Faman yakfuru bitwaghut, yoyote atakayempinga shetani, wayumin billah, na akamwamini Mwenyezi Mungu, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, hakika atakuwa ameshikamana kwa kamba madhubuti, la mfisama laha, haikengeuki, haikatiki, haiachiliki kamba hiyo. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu samiun kwa tanwini ni msikivu mno, usikivu uliopitiliza, alimun ni mjuzi. Farushudu, ama uongofu uliotajwa hapa, dini Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndo hiyo njia ya Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Walghayyu, ama upuuzi na upotofu, dinu Abi Jahali, ni dini ya baba huyu wa wajinga mzee Abu Jahali. Walurwatul wuthqa, na kamba madhubuti na kamba mzito, kila mmoja aikamatie ang'ang'anie hapo. Shahadatun alla ilaha illa Allah, ni kushuhudia hakika hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa hiya mutadhamminatun linnafi, na huku kumefungamana kwa kukanusha. Walithbati, na kuthibitisha. Tanfi jamii anwal ibada, kuthibitisha hakika aina zote za ibada, kuzikanusha, uthibitishe kukanusha aina zote za ibada. An ghairi llahi taala, sisokuwa na Mungu, sisokuwa za Mwenyezi Mungu mtukufu ni kuziwacha. Watuthbitu, na kuthibitisha tena jamii anwa'il ibada, aina zote za ibada, kulliha lillahi wahda, zote ni kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo ukisema la, huu ni upanga, la dhara, la nafia, la malika, la khaliq, la raziq, huo ni upanga. La nafiyun jamia ma yu'badu min dunillah, ni kukataa vyote vinavyoelekewa kinyume cha Mwenyezi Mungu. Illa ithbatan lillahi, alibadatu lillahi kulluha lillahi wahda wa tarkuhu duna man siwahu, la sharika la, hana mshirika. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, na rehema na amani ziwe juu ya bwana yetu Muhammadi. Mwenyezi Mungu amuongoze shekhe kwa kutunga kitabu hiki, na nikaona leo nisile peke yangu, tusome kwa pamoja, tusameheane sana kwa sababu yamekuwa maelezo marefu, mmechoka, lakini ndo tauhidi yenyewe. Mi faida niloipata hapa, nimeona faida niloipata kwamba tunaweza tukaelezana mambo ya tauhidi kwa upole, na Mtume ndo dawa aliyokuwa akifanya. Faida ya kwanza ndo hiyo, na tuna uwezo wa kukatazana shirki kwa upole. Sio unamkataza mtu shirki umemtolea macho kama yeye ndo mshirikina kashakwisha. Ndo maana mtu unamlingania tauhidi yuwaona kama unamtukana. Sasa faida kubwa niloiona hapa, nimeona kitabu hichi kimetukataza kuomba mizimu, kimetukataza kuomba makaburi, kimetukataza kuvaa hirizi kama Waislamu, kimetukataza kupindisha sheria za Mungu, kimetukataza kufuata sheria za kitwaghuti. Hizi sheria kama ziko ambazo si za Kiislamu, mfano za kiserikali, hapa mnielewe vizuri sana. Hizi zafaa kutuiwa kwa ushahidi wa aya na hadithi. Aya inasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, na hizi ziko karibia 90 na ya ayyuhalladhina amanu.
Atiu Allaha wa rasula, mtini Mungu na mjumbe wake, wa uril amri minkum, na wenye mamlaka juu yenu. Watu wa serikali washakuwa na mamlaka tena juu yetu. Lakini pia kama serikali hiyo si ya kidini, Mtume kishaizungumzia kwa uzuri, akasema afadhali watu wawe na government, wawe na hukuma, wawe na serikali isokuwa ya kidini kuliko watu wakaenda bila ya serikali, watafikishana pahala pabaya sana. Kwa hiyo pia tunashukuru tunapopata jeshi la polisi lenye kutenda uadilifu, hata kama si la Kiislamu, ni kheri, kwa sababu lisingekuwepo hali ingekuwa mbaya sana. Kwa hiyo Mtume akasema afadhali liwepo hilo hilo. Leo jeshi hili au serikali inasema haina dini, lakini vitendo inavyofanya vya kidini, inalinda raia wake, huruhusi kufanya mauaji ya reti. Isingekuwepo mambo yangekuwa ni mabaya zaidi. Kwa hiyo kilichoonywa hapa, watu wasipindishe sheria, lakini vile vile wasidhulumiane, wasiabudu mizimu na kadhalika, ni vitu ambavyo ni muhimu sana. Kwa hiyo hili ni somo la tauhidi, na tauhidi si haya maneno. Tauhidi asilia yake ni moyoni, ni quwwatu dakhilia, wanaita quwwatu dafia, nguvu ya kutoka katika moyo. Asili ya tauhidi si makaratasi haya, asili ya tauhidi ni moyoni. Imani yako madhubuti, mtegemee Mwenyezi Mungu, lakini kuna vitu vitakavyosababisha umtegemee Mungu, ili usiwe ombaomba, fanya kazi kwa bidii, jitume na kadhalika. Lakini pia ukishakusha kujua ni haki yako kufanya dawa kwa hekima na busara, kwa upole, na hivi ndio inavyotakiwa. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe watu wa tauhidi, atujalie minal muwahidina na atujalie miongoni mwa minal mulhidin. Na Mwenyezi Mungu wengi awaongoe wawe umma wa tauhid. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran.